A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote yote yote, mengi mengi mengi. Hata ukakaa ukasema nifikirie alionipa Allah, hautaweza binadamu. La taksoha kuhesabu neema zake, hatuwezi. Lakini tunataka tuwe wenye kushukuru kwa yale tunayoyaona, kwa yale tulionayo yaliyotuzingira. Hata kama huna wewe, lakini ulichonacho ni kiasi chako. Yataka umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine hana ulichonacho wewe. Ikiwa ni afya unaumwa, lakini wengine wanaumwa zaidi. Ikiwa wewe maskini, wengine maskini zaidi. Hata ukiwa wewe tajiri, wengine matajiri kuliko wewe. Maisha duniani ni kushukuru, na Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tuishi kwa kufuata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno ya binadamu, hayana maana, wala wasiwasi wa shetani hauna maana. Mada yetu leo, uongozo wa Qur'ani kwetu. Vipi Qur'ani inatuongoza? Kuongozwa ni kuelekezwa jambo au mambo unapokuwa huyajui. Tulizaliwa hatujui kitu, lakini Allah tena akasema nikawajulisha mengi. Yote tunayoyafanya hayatoki kwa mama na baba, lakini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha. Na binadamu atapitia mengi duniani. Kila tukikua, kila tukiishi, tutaona mengi, tutapitia mengi. Kwa hivyo tunataka uongofu. Kwa hivyo unahitajia uongozwe na kukumbushwa na wale walio karibu yako, na sana ni wazazi wako. Na hata kama ushaoa, ushaolewa, pia unataka ushauri wao na nasiha zao, maana wao ni wakubwa kuliko wewe, wameona mengi, wamepitia mengi. Usiseme mimi najua. Unajua nini? Kuna mengi huyajui bado, na tutaondoka duniani mengi bado hatukuyajua, lakini kwa yale tuliyoyajua tushukuru. Ni hii ndio kazi ya Qur'ani kwetu, inatuongoza, inatupeleka kuliko kuzuri, inatufundisha mengi. Ndio maana Qur'ani ni maisha yetu, sio tu kitabu. Dhalika alkitabu, yani special, ambao ni maisha yetu, nuru yetu na kila kitu. Basi je, utakapokipuuza kitabu hichi kitukufu, ama hukisomi au hukifuati, hukifanyii kazi, vipi yatakuwa maisha yako we mtu? Vipi utaishi? Utaishi kama hayawani. Hayawani wanaishi, miti inaishi, wanyama wa kila aina wanaishi, lakini wao tofauti na sisi. Sisi tumepewa taklif ikram, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ibada. Na ibada sio kusali na kusoma na kufunga. Ibada ni kila kitu. Kutizama ni ibada, unatizama nini? Kusikiliza ni ibada, unasikiliza nini? Unakokwenda yote hatua zako ni ibada, unakwenda wapi? Kwa ajili ya nini? Nani anafurahi kule unakokwenda? Kuna faida gani? Kuna hasara gani? Kwa hivyo ikiwa hujafuata maneno ya Allah, sijui utafuata maneno ya nani? Ikiwa hujafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui mafunzo ya nani tutayafuata. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze kupitia kitabu chake ya Rabbi, na kupitia mafunzo ya mpenzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa vitu vingi kwenye Qur'ani, kutueleza umuhimu wake wa hayo mambo, ili tufikirie na kuona vipi vimelingana na nafsi zetu. Mfano, kazungumza habari ya mvua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Kwani alikuwa hana mambo mengine ya kutuambia? Kwa nini aizungumzie mvua? Kwa nini alizungumzie jua, majabali?
Kwa nini ardhi? Kwa nini samaa? Kwa nini? Lakini kuna somo hapo. Mvua huipa mimea uhai, hata kama ardhi ni kavu, lakini ikinyesha mvua ardhi ikawa maji, wakulima wakafurahi, mbegu zikakua, miti ikakua, matunda yakakua, na sisi tukafurahi. Hata binadamu anafurahishwa na mvua. Labda kulikuwa na ukame na joto kali, ikija mvua kila mmoja akafurahi. Inaleta ubaridi, inaleta umakini kwenye dunia. Mvua inatoka juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hailetwi na binadamu, si maji ya kumwagiwa kwenye mashamba, la. Mvua ni mai mubarak, yanatoka mbinguni. Allah ndio kaamrisha mvua, hapa inyeshe, pale isinyeshe, mji huu inyeshe, kule isinyeshe, hapa kidogo, kule nyingi, kwa amri zake. Basi na Qur'ani inatoka pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa mvua ni neema kwetu, Qur'ani ni zaidi neema kubwa kwetu. Imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapokaa nyoyoni mwetu ni uhai utapatikana, kama ardhi ilivyopata uhai, miti ikafurahi, wanyama wakafurahi, na sisi tukafurahi kwa mvua. Basi na Qur'ani ikishuka kwenye nyoyo zetu na akili zetu, na sisi tutapata uhai wa kufanya mambo vizuri, na ni faida kwetu na furaha kwetu leo duniani na kesho akhera. Na mtu kuishi sawa maisha yake, asipoteze wakati akahesabu miaka, mimi na miaka 50, lakini miaka 50 yako umefanya nini? Mwingine aliondoka na miaka 10, mwingine 15, mwingine 20. Wewe ukapewa 50, 60, 70, lakini umeifanyia nini? Na pia aliposema maisha ya dunia ni mafupi sana, mafupi. Utasema vipi mafupi mtu kaishi miaka 100? La, miaka 100 si chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sekundi tu basi. Kwa hivyo akasema maisha mafupi, akayafananisha tena na ile ile mvua aliyoizungumza. Anasema maisha ya dunia kamai anzalnahu minas sama, kama yale maji ya mvua tunayoyateremsha. Hata ikinyesha mvua usiku mchana, usiku mchana kwa mwezi, lakini itastop na ardhi itakauka. Kwa hivyo hata we ukiishi miaka na miaka na miaka, lakini umri wako utastop, utakauka, maana utakufa, huna tena uhai, damu haitembei, chakula huwezi kula, unaowapenda sasa hivi khalas, wao wenyewe wamekubadilisha we jina na kuita maiti, sio jina lako, sio fulani fulani. Umekauka. Mvua ikiondoka ukaja ukame, tunaisahau mvua ilinyesha vipi. Kwa hivyo na sisi mauti yakitujia, tutasahau yale maisha tulioishi, hatuyakumbuki tena, hatunayo tena, kila kitu kinabadilika. Hapo ndio utafanya nini na we hukuwa na kitabu cha Allah? Hukukiamini, hukukifanyia kazi, ulichagua nusu nusu, haya hoke haya no, dunia ibadilika, sijui kufanyaje maendeleo. Sasa huko ndo utakwenda kuyaona. Sasa utatamani urudishwe. Urudishwe ufanye nini? Uje kufanya yale mema uliokuwa uliyakataa na ukayadharau. Subhanallah, Qur'ani ni uongofu kwetu, inatuongoza, lakini tuko tayari? Tunataka kuongozwa kwenye hii njia, hii njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka mpaka peponi. Dhulumat na nuru pia kaizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazungumza mambo ya kiza, kiza cha dunia, halafu kuna na kiza cha kaburi, Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Akaizungumza nuru, mwangaza ambao ni uongofu pia. Kwenye kiza huwezi kutembea, unaogopa, lakini kukiwa na mwangaza unakwenda unakotaka, huogopi, hutaki msaada wa mtu, huulizi. Akazungumza hivi kulinganisha na maisha yetu. Ujahili ni giza, kutotaka kujua, kutotaka kusoma. Vipi utajua ikae hutaki kusoma na kuyafuata yale maneno ulioambiwa? Vipi ilmu utaiweka nyuma ya mgongo na wewe unaendelea kwenda mbele? Kwa hivyo nuru umeiweka nyuma ya mgongo, itakufaa nini? Tembea barabara iliyokuwa haina mataa. Leo hatuoni ilogiza usiku kwa sababu mataa yamejaa, lakini tembea barabara iliyokuwa haina mataa, halafu we unayo tochi yako, unayo taa yako, Umeweka nyuma ya mgongo na wewe unakwenda mbele, si utaanguka na mawe yatakuponda, vitu vitakuumiza, kwa sababu mwangaza umeweka nyuma ya mgongo. Unawekea labda wale walioko nyuma ndio waone. Fikiria uko peke yako ndani ya hii dunia, na dunia giza, hamna hata mwezi, hamna jua, hamna chochote, lakini umepewa tochi. Tochi ukaimulika nyuma ya mgongo, wewe ukaendelea mbele, unakwenda, utapita ukiporomoka, ukianguka. Binadamu taa yake huiweka mbele, nuru yake huiweka mbele. Kwa hivyo Qur'ani ni nuru. Dhulumati ni giza la ujahili na kutotaka kujua na kutotaka kufuata, ukafuata ya watu, ya Mwenyezi Mungu ukayakataa, ukafuata ya marafiki na maprofesa na waalimu, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukayakataa, ukayapinga, ukenda kinyume. Hapa ni kiza, uko kwenye kiza, japokuwa unatembea, una raha, unaruka, una enjoy, unarusha roho, sijui unafanya nini, unadhulumu watu, lakini uko kwenye kiza cha ujahilia, kwa sababu hukutaka kuyajua yaliyokuwa yatakupa nuru. Na Qur'ani ni nuru ambayo inakuongoza, mengi mabaya utayaacha ikiwa utafungamana na Qur'ani. Uislamu umekuja kuwatoa watu kwenye kiza na kuwaongoza kwenye nuru, minadhulumati ila nur. Kwa nini asiseme tu mutoke kizani mwingie kwenye Qur'ani? Lakini Qur'ani ni nuru. Kwa hivyo ilikuja, Uislamu ulikuja kuwatoa. Kulikuwa na ujahilia mbaya, ushirikina mbali, kuabudu wanachokitaka mbali, kuuana na kudhulumiana, kufanyiana, kujiona. Lakini Uislamu ukawa hautaki haya mambo, hautaki haya mambo. Akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa mwisho, mjumbe wa mwisho, na kitabu Qur'ani al-Karim, Qur'ani al-Hakim ikaletwa ili tupate uongofu, tuendelee, tutoke kwenye ule ujinga wa ushirikina, tuingie kwenye nuru na mwangaza wa maendeleo na raha na maisha mazuri. Wapi utapata nuru ikiwa Qur'ani umeisahau, Qur'ani umeidharau, Qur'ani ya Ramadhani mpaka Ramadhani, Qur'ani ya vilioni mpaka vilioni kukifia, Qur'ani ya mgonjwa mpaka mgonjwa, Qur'ani ya ruqya mpaka ruqya. Qur'ani kidogo inasomwa basi tutaonana baadaye au kesho au wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Usidhani wanasemeshwa tu wasio Waislamu, la. Hii Qur'ani imekuja ya wote wote, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waliokataa wamekataa, waliokubali wamekubali, lakini kuna waliokubali nusu nusu, robo robo. La, Allah anatuambia tuingie kwenye Uislamu kafa, wazima wazima. Wale wanaopenda maasi hawaingii nusu nusu, wanaporomoa kila kitu, wanaingia kila kona, wanafanya kila uchafu. Hawaingii tu kwenye maasi ya moja wakasema imetosha, la, hawashibi. Qur'ani inakupa raha nayo ya kila kitu na ziada. Kesho akhera, waliodharau hii nuru ya Qur'ani leo duniani watawaomba wale waliokwenda na nuru yao akhera, maana kiza kitakuwa kikubwa. Undhuruna, tungojeeni, niltamis min nurikum, tupate hiyo taa yenu, hiyo nuru yenu, mwangaza wenu. Tukiondoka hapa na Qur'ani tumeifanyia kazi, ni nur ala nur. Ndani ya kaburi nuru, ukitoka baragumu limepigwa, we unatoka ndani ya kaburi yako na nuru inakuongoza, unakwenda kwenye kiza hicho, na ardhi imebadilishwa, mashimo, manini, madude, lakini we una nuru, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni sisi ya Rabbi. Unatembea unakwenda zako mahakama ya Rahman. Walioidharau hii nuru wakaitupa huku, wakasema maendeleo jamani, Qurani ni kitabu tu. Wanakuita nakwambia, fulani, hebu ngoja bwana, hatuoni sisi huku nyuma giza sana, tungojee hiyo nuru yako na sisi tupate kitu twende. Lakini la, watawajibu, wataambia hii nuru hatukuipata hapa wala hatukuipata ndani ya kaburi, tulitoka nayo duniani. Kwa hivyo kama kuna dunia, rudi ukaitafute. Hakuna dunia, wapi watarudi? Hasara juu ya hasara. Waliishi kwenye kiza, walisahau kama wako kwenye kiza, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhulma dhulumat, Wewe unaifanya dhulma kwa watu, sio dhulma yako mwenyewe. Yako mwenyewe utajuana na Mwenyezi Mungu. It's between you na Allah, baina yako wewe na Allah. Lakini unapowadhulumu watu, anasema dhulma dhulumati yaumul qiyama, utaona visa vingi kwa zile dhulma ulizozifanya huku, yote unayakosa. Labda una viswala vyako mwenyewe ulivisali, vikurani ulisoma, visadaka ulitoa, ati misikiti nilijenga, lakini huku na dhulma unazo. Basi hapo itakuwa visa vingi. Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni kuzidi sisi tuifahamu Qur'ani. Allah kasema qimu sala, salini, lakini haikueleza asubuhi raka ngapi, dhuhuri raka ngapi. Sasa ukiingia Qur'ani inakuongoza uswali, na sala ndio nguzo kubwa. Lakini tena unaingia kutafuta mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala hii tuiswali vipi? Umeambiwa swali, hujui kuswali vipi? Usimame, ulale, ukae. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam maelezo yake na mafunzo yake akatueleza swala inaswaliwa vipi. Kwanza kabla ya sala unafanya nini, na rakaa ziko ngapi ngapi kila wakati, na wakati wa sala ni upi. Hasa wewe ikiwa Qur'ani huijui, utajua kaulihimizwa kuswali? Hautojua. Kwa hivyo hautotafuta swala yaswaliwa vipi. Na mengi, zaka, siyam, yote hayo. Qur'ani makatazo yake pia ni khairi kwetu. Usifikiri kwa nini anatudhulumu Allah, tusifurahi, tusicheze ngoma, mimi napenda music, mimi siwezi kulala bila music, mimi siwezi kupika bila music, mimi nasafiri safari refu masaa 4 5, nataka nisikilize music. Akakwambia music haram. Anajua music ni maneno ya shetani, yatakugharibu roho yako na akili yako, utafikiria mambo mengine. Waweza kufanya mengi mabaya kwa kusikiliza manyimbo na manyimbo mpaka nafsi ikafunga, hakuingii chochote cha kheri. Kwa hivyo ukaona ni shari, anatukataza iko kheri. Lakini wangapi wanayadharau hayo waliokatazwa? Bado ndio sasa tunafuata mambo ya makafiri, wanawake kujibadili umbo na kubadilika mengi mwilini mwao, wakabadili pua ikabadilishwa, midomo ikabadilishwa, masikio ya ilahi toba, subhanallah. Yaani ile ahsan taqwim we haukuipenda, au labda hata huijui kama kuna kitu Allah alisema nimewaumba waja wangu ahsan taqwim, umbo zuri. Wewe ukafikiri kwa nini fulani mbona yuko vile na mimi nitaka kuwa kama yeye. Ukaenda ukajifanyisha, ukabadili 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 mpaka ukakaa kama nyani. Mtu akikuona aona huyu nani tena, amekusahau. Au ukenda kujitengeneza, kujitia mamekiaji na manini siku ya harusi, ukapakwa uso kama ulopakwa ile cement nyeupe juu ya uso wako, uso umekakamaa, umevimba, mpaka mtu akikutizama aona ili sanamu la kizungu la toka wapi au la Kichina. Unatisha we mwenyewe, unasema nimependeza. Pesa zimekutoka, umefanya mambo ya laana. Wapi utapata rehma za Allah? Au tunangoja tuumwe ndio tumkumbuke Allah? La, Allah yuko na atakukumbuka yeye, kwa sababu Allah anatupenda. Vipi utakwenda kumlekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na umbo lilibadili na wewe ukafa? Ulikuwa na pua ya hivi, ukawa na pua iko vingine, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Hukujua kuniumba? Ulikosea? Hukunipenda? Umenidhulumu? Umekwenda umejibadili badili kila kitu, vya kukatwa vimekatwa, vya kuongezwa vimeongezwa. Subhanallah, mtihani mkubwa huo. Wanawake turudini nyuma. Inna kaidahunna adhim, vituko vyetu ni vikubwa wanawake, turudini nyuma. Time is up. Umefika leo miaka 40, miaka 30, shukuru, rudi ufanye ya sawa. Dakika yoyote unaweza kuondoka. Si hodari kwa kuwa umefika miaka hiyo na wengine waliondoka wadogo, la. Uishi maisha anayoyapenda Allah, tupate kufa vizuri. Tunaomba husnul khatima kila saa, lakini wapi tutaipata ikiwa njia tunaokwenda ni nyingine, sio njia ya uongofu wa Qur'ani? Qur'ani inatuongoza mpaka Al-Firdaus, lakini sisi tukapita shortcut ya shetani tukaangukia mashimoni. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuhidi.
Kazungumza giza, darkness, viza vingi, giza tunazojitia haziko sawa, tunajitia kwenye viza vingi. Kila mmoja anajua ni yapi mabaya aliyoyashikilia, kila mmoja anajua, na mabaya yanajulikana na mazuri yanajulikana. Kwa hivyo ikiwa wewe uko kwenye kushikilia yale mabaya yaliyokatazwa, basi bora turudi haraka, turudi. Milango iko wazi ya tauba, haifungwi, hakuna atakayekufungia milango ya tauba. Na kila mara unajikuta umeingia kwenye kiza chengine, lakini tena tubu, rudi mwanadamu, turudi. Tunaanguka kwenye mushkila, tunaanguka kwenye mabalaa. Hii ndio kazi ya dunia. Utaanguka, simama, endelea, fanya mazuri, yaache mabaya. Allah yuko anakusaidia, na Qur'ani ipo, haijaondoka. Kwa hivyo turudi kwenye Qur'ani wapenzi, sio tu kwa kuisoma kama tumeizungumza sana, ni kuisoma na kuifahamu na kuifuata. Kwa hivyo aya ikiwa hujaisoma, vipi utaifahamu? Na ulipoifahamu hujaifuata, vipi itakusaidia? Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ahli alqur'ani ya Rabbi, katika ambao ndio vipenzi vyake, na sisi atujalie ya Rabbi. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhidi sote ya Rabbi, walhamdulillahi rabbil alamin.